Jamani ni kungwi dume, alo jomoni mumone, ah, kiboko magome gome ya mapenzi.
Nimeingia Nairobi nao naenda kwenye room yangu niliyoandaliwa. Oh. Safari ni ndefu, safari ya hatua. Nikajiandae kwa ajili ya kesho.
Umefika Nairobi saa ngapi?
Fika Nairobi, Nairobi foreni.
Noma sana.
Noma sana.
Safari ilikuwa vipi?
Dada unatukimbia?
Hapo.
Ah, usijali.
Hapo. Mm.
Hata kampani mtoto mzuri unaweza kushangaa majani kuja kulala naye.
Jamani ni kungwi dume, alo jomoni mumone, ah, kiboko magome gome ya mapenzi. Oh, kungwi dume, kungwi dume, oh, ah. Kungwi dume, kungwi dume, kungwi.
Wow. This is amazing. Hapa ngoja nione chumba, ngoja nione chumba. No smoking. Oh, hiki ni choo. Hiki ni choo.
Then,
Then kuna toilet paper. Nitaweza kufanya hivi? Okay. Wow. This is amazing. Then tunakuja kwenye room nyingine. Hii ni room nyingine.
okay. Jiko
Wow, okay. Sasa hii sasa ndio ya kulala. Wow. This is Kenya. Come, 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 come. Oh. Hii ni jiko. Oh.
halina kitu, tutaweka
Mabosi zangu mnafeli wapi? Ameniwekea kikombe cha maji. I think najipikia mwenyewe. It's calm. Then kitu pekee ambacho nimependa pia ni kuona kuna wifi. Wale wa tap tap screen, tap tap screen, tuna tap tap pamoja. Ngoja twende Netflix au twende YouTube tukamwangalia Kungwi Dume. Okay, so watu wangu wa Kenya, fans zangu wa Kenya, mashabiki zangu wa Kenya, tukutane kesho mida fulani hivi midnight kuweza kujifunza. Lakini pia nataka niwape surprise watu wa Kenya. Begi yangu, oh, nimeacha chumbani. Cameraman, nimeacha chumba kipi?
huku
Watu wangu wa Kenya, nimewaletea zawadi. Acha tufungulie hapa kwenye chumba changu. Hii ni special kwa mashabiki zangu wa Kenya. Nitafundisha namna ya kutumia shanga. Hizi ni shanga, lakini pia nitakufundisha namna ya kutumia unavijua, sio vikuku. Vikuku ni vile vinavyovaliwa mguuni. Hiki sio kikuku. Wewe mwanamke ambaye ukijui hiki, basi unapitwa na mengi. Kesho tukutane pale hotelini Pride Inn Azore West nini?
Westlands.
Westlands.
Mm.
Ya, tuje kujifunza matumizi ya shanga, tuje tujifunze namna ya kumvalisha mwanaume kwenye nani yake. Hii pia ina faida kubwa kwenye swala zima la maandalizi. So acha nikae kimya nisimalize uhondo. Nimechoka, nataka nijimwagie, alafu haijaishia hapa. Tunakutana kwenye Msosi, nikapate mlo.